Nikiripoti kutoka mji wa Goma, ni mimi mtumishi wa Mungu Yohana Mwanisenga kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Hapa unavyoona ni kambi kubwa ya wakimbizi, kambi kubwa ya wakimbizi ya Mugunga katika mji wa Goma, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tumeona leo tutembee kidogo kuangalia hali za wenzetu, kwa sababu hawa ni wenzetu, ni ndugu zetu, ni jamaa zetu ambao walipata shida kidogo, lakini wako hapa katika eneo hili la Mugunga, mahali ambapo ni kambi kubwa ya wakimbizi. Nadhani unaweza ukaona mpaka kule kwenye ziwa Kivu, zote zile ni makambi, ni makambi watu wanakaa, na hii kambi ni kubwa. Ngoja nimlete mchungaji kwanza nimhoji maswali mawili.
Ya, niko tayari.
Mchungaji, Mungu akubariki sana.
Asante.
Hii kambi ni ya Mugunga na iko Goma.
Ndio.
Hapa panaweza pakakadiriwa kuwa na watu wangapi, wakimbizi wangapi?
Ni karibu elfu zaidi ya 2 ndani ya hii kambi ya Mugunga yenyewe, na bado sasa tuna kambi 7 mjini Goma.
Karibia 2000. Ndio.
Ndio, hii ni mojawapo.
Ndio.
Ni hivyo.
Najaribu kuangalia mazingira ya hapa ni mawe mawe, mawe mawe.
Yeah. Ndio.
Watu wanalalaje hapa?
Hii ni mawe ya volcano mpendwa.
Ni mawe ya volcano.
Ingawa ipo hivyo, watu wanalala kwenye mateso hivyo.
Ndio.
Tumaini lao ni kwa Mungu pekee.
Ndio.
Ni hivyo. Watizama mama huyo namna anavyotizama.
Ngoja nimuulize mamangu hapa.
Sinaelekea mateso hiyo. Kamswali ukamwelewa.
Nikisema bonjour nitakuwa nimekosea?
Hakuna.
Bonjour.
Oui, bonjour.
Comment ça va?
Ça va bien.
Unaitwa nani?
Chance.
Chance. Maisha yakoje hapa kwenye kambi ya Mugunga, kambi ya wakimbizi? Maisha yakoje kwa ujumla ukilinganisha na kule mlikokuwa zamani?
Maisha tu tunaishi ni ya kuteseka, kulala vibaya, kukula vibaya. Tunapokea omwe kisha miezi 2 njo tunapata chakula.
Aise. Baada ya miezi miwili ndio mnapata chakula.
Ndio.
Sasa hapa katikati mnaishije?
Tunaishi kwenda vunja, kulimiana, njo tunapata chakula.
Na wewe una watoto wangapi?
Kwa saba.
Na watoto 7 ambao wote unakaa nao kwenye kambi hii.
Ndio.
Na baba mume
Mume aishana bazalendu, aisha kwa soda.
Amejiajiri kuwa askari.
ni askari wa uzalendo ndiye ambaye anasaidia angalau kuweka usalama wa nchi.
Ndio.
Watoto wako wako wapi?
Mama ule kule.
Huyu binti huyu. Dada njoo, njoo. Bonjour.
Oui, bonjour.
Comment ça va?
Ça va?
Unaitwa nani?
Justine.
Justina. Simama kidogo Justina. Kwa hiyo mama njoo kidogo. Wewe kwa hapa mnalala wapi?
Tunalala ku.
Hapa watoto wote 7 na wewe. Aise, Mungu awatendee mema sana.
Ndio.
Msiogope, Mungu yupo atawasaidia, kila kitu kitakuwa sawa.
Asante.
Justina, unajisikiaje kuwa hapa?
Mnajisikia mbaya.
Unajisikia mbaya?
Ndio.
Pole sana. Pole, Mungu atawasaidia.
Sawa.
Lakini nini unachoweza kuambia watu ambao wanaishi huko kwa amani na wewe uko hapa kambini?
Sie bote tunaishi kwa mateso.
Kwa ungetamani watokee watu angalau wanaokuja kuangalia, wanaleta chochote?
Ndio.
Poleni sana. Jamani, kama unavyoona familia ziko hapa hazina furaha kabisa. Tunapowaambia Watanzania tunzeni amani yenu. Tunzeni amani yenu mliopewa. Msije mkafikiri kwamba hawa watu labda wamemkosea Mungu jambo lolote. Kameramani, nionyeshe hapa niseme na watu. Msije mkadhani kwamba hawa watu wamemkosea Mungu chochote. Wako hapa kwa sababu ya bahati mbaya tu ambayo imetokea. Nadhani sitaki kuelezea mengi, mimi si mwanasiasa na siko hapa kufanya jambo la kisiasa. Niko tu hapa kuwatembelea kama mtumishi wa Bwana. Nipo hapa kufanya tu research yangu kama mtumishi wa Mungu. Na kama unavyoona hali ya mawe, wanalala hapa. Na najiuliza, wakati wewe unalala kwenye mattress, unalala kwenye nyumba nzuri, unalala kwenye kitanda kizuri, kuna watu wanaishi vibaya. Naona watu wote hawa wako hapa kambini na ni wengi sana, zaidi ya watu 2000 mpaka 3000 kwenye hii kambi. Ngoja niongee na dada zangu hapa. Jamani, habari? Bonjour.
Bonjour, ça va bien.
Comment ça va? Wewe ndio nani?
Mie njo Mbeni Ndeko.
Aha. Sasa maisha ya hapa unayonaje?
Maisha ya hapa ni ya tabu sana. Kupata chakula ni kwa shida, kupata mai ni kwa shida, kupata mavazi ni kwa shida sana.
Poleni sana.
Ndio.
Mungu atawasaidia. Na mnalalaje? Naona nchi yenu hii hapa ni mawe matupu.
Tunapanga majiwe, tunatiako hii michanga njo yenye tunalala.
Mnaweka majiwe, mnaweka michanga ndo mnalala.
Na himayani baba ndio tunalala.
Na juu ya majani mama. Mama yuko hapa anasema wanalala juu ya majani.
Tunalala mbaya sana.
Ndio.
Na mbavu hapa tukwake tena nazo kila siku ni kugonjwa. Jutu ya kulala mbaya, kuishi mbaya, ile baridi tu yao peke. Kwanza mvula hii tunaanza vuia, hizi mabasha zinaanza vuya sana. Hatuna basi kinzi ya kusema. Na banaleta msaada haitatuenea. Wengine banapata mabasha, wengine habatapata. Na japo sie bote balituresansaka, lakini jina zimoya zimoya zinakosekana. Bamtusaidie sana bababa.
Mama anaongea kwa hisia kubwa. Kwa sisi ambao tumewahi kuishi maisha ya mtaani kama chokolaa, hiki kitu kinanigusa sana, yani kinanikumbusha maisha yangu ya zamani, na nikianza kukumbuka nasikia kabisa kama machozi yanataka kutoka, kwa sababu ninaifahamu hii hali vizuri. Usiwaone hao watu kafikiri wamemkosea Mungu chochote, ni watu wa Mungu, iliwatokea tu bahati mbaya wako hapa. Wewe unayenisikia kutoka mataifa mbalimbali, najua ninatazamwa na watu kutoka Amerika, natazamwa na watu kutoka UK, natazamwa na watu kutoka Dubai. Unaweza fanya kitu, na ninaguswa kwamba ikiwezekana kabla hatujatoka Kongo tutarudi tena hapa kwa hizi familia ambazo zimetupokea na kutusaidia ile research yetu kwenda vizuri. Tutarudi hapa tuweze angalau kufanya chochote kabla hatujatoka Kongo. Kwa niwakaribishe wale ambao mnanitazama kwamba kama utaguswa na kitu chochote, mwisho wa mwezi huu tutakuwa bado tuko Kongo. Mwisho wa mwezi huu tunaporudi, kabla hatujarudi Tanzania, turudi hapa. Hizi familia ambazo zimetupokea tutakuja tena kufanya chochote. Naona mimi sikuwa najua kama tutaikuta hii hali kwa hivi, ningekuwa tumejiandaa, lakini Mungu ni mwema, yote katika yote tunamshukuru Mungu. Mama, poleni sana.
Tumeshapoa baba.
Msiogope, sisi ni ndugu zenu kutoka Tanzania.
Asante.
Lakini tumeguswa kwa kile ambacho kiko hapa.
Na sisi tunatokea Masisi.
Ndio. Mama, una watoto wangapi?
Niko na watoto 8, papa naye alishakufa.
Ai. Papa alishakufa.
Na alikufa tu mwa hii vita, alikuwa anaenda tafuta chakula, wakampitana.
Aise, kwa hiyo amekuachia watoto 8.
Watoto 8, niko na watoto 13, bamoya balishaka nitokelelea juu balishaenda tafuta kwao.
Wamekimbia.
Lakini watoto wadogo beniko nabo ni 8.
Ndio. Na unalala wapi?
Njoo.
Naweza kuona kidogo?
Hakuna shida.
Ndugu zangu, nataka tuone mahali wanapolala. Nimeomba niingie kwenye nyumba ya mama kwa sababu ya umri wake unaruhusu, mimi ni kama mama yangu, so siwezi kuogopa. Ehe. Angalia tu kwanza hali halisi ilivyo. Huku ndio mama.